Nisikilize kwa makini, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha njiani pasipo na pointi ya msingi. Kikaragosi mkubwa wewe.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu.
Sheila, mambo?
Poa.
Tuna siku hatuonani.
Rafiki yangu, si unajua tena harakati za shamba na masika hii.
Ni kweli.
Na mama kama unavyomjua hawezi kubali nipumzike hata siku mbili.
Basi sawa.
Aya, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Sawa, nitakuja nyumbani kukuona.
Mdogo wangu, nimekuja kwako ili tuongelee kuhusu kikao cha jana. Maana mimi jana baba sijamuelewa kabisa. Kiufupi, peke yangu nimewaza nikakosa majibu. Na kama unavyojua kaka, kikao kilivyoisha ndo kwanza alienda kwenye mishe zake.
Yaani mzee Kobiba jana ndo kabisa kanichanganya. Mimi sikumuelewa hata kidogo. Mimi nilijua labda wewe ndio umeelewa kwa sababu ulikuwa unajitahidi hata kumuuliza maswali.
Nilijaribu kuuliza maswali ili tupate majibu, lakini kama ulivyoona baba aliinuka na kuondoka.
Hapa mimi cha kukusaidia, upange siku uende kwa mama mdogo. Huenda yeye labda analo kutuambia. Lakini mimi
Basi sawa, nitafanya kama ulivyonishauri. Kingine, naomba kesho tuende kule bondeni.
Kwa kesho? Hapana. Na kazi ya watu. Na nishakula advance. Na kama unavyojua kazi za watu, labda tungefanya Jumamosi.
Wewe kila siku ndio upo hivyo. Basi sio mbaya. Naomba Jumamosi hiyo unipitie.
Haina shida.
Sawa. Naondoka.
Sawa.
Sofi mwanangu.
Abe mama.
Changamsha mkono umalize kuosha vyombo, uende ukatafute kuni.
Hatuna kuni za kupikia mchana wa leo.
Mama, na mimi nachoka. Yaani nimalize kuosha vyombo, bado tena niende nikalete na kuni. Ah mama,
Mwanangu, ndo ukubwa huo. Waswahili wanasema asiyefanya kazi na asile.
hata kama mama,
Odi.
Karibu. Mabela huyo. Karibu sana. Karibu.
Asante. Mama, mi hata si mkaaji. Nilikuwa nimekupitishia kamzigo kakuni kaweze kukusaidia ndani ya siku mbili tatu.
Asante sana Mabela. Umekuta niko napigizana kelele na huyu mwenzako akatafute kuni.
Ah, mama, kuhusu swala la kuni naomba kuanzia leo niachie mimi. Usiwe unamsumbua huyu. Zikiwa zinaisha, mimi nitakuwa naleta kuni.
Mabela jamani. Mabela.
inatosha sasa mama.
Inatosha nini? Wewe unataka nisimsifie? Ni wanaume wangapi kwenye hiki kijiji wanaweza kuwa na moyo kama wa Mabela? Acha nimsifie.
Mama, mimi sio mkaaji. Nilikuwa naomba kuondoka.
Haya mwanangu, asante. Akusindikize huyo mwenzako. Sophie, msindikize Mabela.
Mama, mimi naenda.
Haya sawa. Haya asante.
Hivi we Mabela, unachohitaji kwangu hasa ni nini? Na kuangalia tu unavyojiletesha vizawadi nyumbani, mara ulete maji, mara samaki, na leo tena umeleta kuni. Lengo lako hasa ni nini we?
Sophie, mimi sina ubaya na wewe. Ila hii yote nafanya kwa ajili ya kumsaidia mama. Maana mama yako wewe ni sawa na mama yangu mimi.
Nilikuwa sijui kama nimepata kaka. Nisikilize kwa makini, iwe mwanzo na mwisho kujiletesha vizawadi vyako visivyo na msingi. Kiufupi, sikupendi, sikutaki wala sikuhitaji. Kikaragosi mkubwa wewe.
Baba, nimekuja tena kwako ili uweze kunifahamisha, maana kwa kikao cha jana sikuelewa chochote baba yangu.
Mimi nilifikiri umekuwa akili, kumbe umekuwa mwili. Ni kitu gani kinachoweza kufanya usielewe maana ya siri ni nini?
Baba, unajua maneno ya jana yalikuwa ni mazito sana baba, kwa hiyo sikuelewa chochote kabisa baba.
Mimi nilijua unakuja Ili nikwambie maana ya siri ni nini, nikurithishe mali zangu. Kumbe unaniletea maneno ambayo hukuelewa.
Mimi ninachotaka kujua baba, nataka nijue tu ni siri gani? Hicho tu babangu, kama kaka wa familia.
Sasa unatakiwa kurudi ili ujue maana ya siri ni nini, nikurithishe mali zangu.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu. Hapa duniani kuna siri, siri.